Hebu sikia, sikia hii, sikia. Nilisema jana na ninarudia. Nilisema Muislamu hawezi akasimamisha imani yake mpaka atafute vile ataisimamisha katika Biblia. Hiyo ni kuonyesha kwamba hata Waislamu wanajua Biblia ndio kitabu peke yake ambacho kinafaa kuaminika. Na nilisema hili jambo, wengi wakadhani kwamba nimeongea tu ati kwa sababu kuongea kuko, nikaona mpaka walimu wananiambia wa Kiislamu tafuta kazi ufanye. Ni sawa, kazi nafanya ni kama gani? Ni ya kuenlighten watu wajue. Mfano, angalia video hii alafu utaniambia, yani Muislamu amekosa cha kufanya, akaona tu atafute vile atalazimisha Uislamu upatikane ndani ya Biblia. Na kuambia hiyo haiwezekani. Na ningeomba hii video wale ambao mnaipata wa Kristo, iwekeni ikuwe viral, iende ifike mpaka kwa kanisa hili ambalo Straight Path Association walienda huko. Eti wanamwambia Omari, nije, hebu sikiza video kabla sijaendelea sana.
Ukisikia mtu anaitwa Omar, mnajua ni mtu wa dini gani?
Hapana.
Ha? Omar, kitabu cha Mwanzo, Biblia yenu 36:11. Nani atatusomea? Naomba hii nisomewe Mwanzo 36:11. Na kuna mic nyingine.
Na nitasoma. The son of Eliphaz were Teman,
Nani?
Omar, Zepho, Gatam, and Kenaz.
Omar. Sawa, tosha. Ukisikia mtu anaitwa Omar, mnajua ni mtu wa dini gani?
Hapana.
Ha? Omar.
Oh, Omar, yeah.
Yuko hayuko?
Islam, Islam.
Ameandikwa ama hajaandikwa mama? Huyo wa pili hapo umemsoma nani?
Kuna Teman, Omar, Zepho.
Omar. Nani watoto wa nani? Ismaili. Alafu mseme Waislamu hapa ndani ya Biblia.
Sikia, amesoma kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 36, Mwanzo 36 aya yake ni ya 11. Yaani sisi, Waislamu wacheni mchezo. Wacheni mchezo kabisa. Yaani nyinyi muanze kusema mtatufundisha sisi Biblia. Biblia ni yetu. Sisi ndio tunaifahamu. Itakuwaje leo wewe Muislamu ukoja tunakuja kufundisha Mkristo Biblia? Wewe ulisikia wapi jambo kama hilo? Ndio sababu nikasema Uislamu hauwezi ukasimama, lazima utafute vile utapaka uchafu Biblia ati ndio upate kusimama. Sasa angalia mwalimu huyu anajaribu kulazimisha, na maskini wa Kristo tuamke. Maskini hata Mkristo ambaye anasoma Biblia kanisani, ambaye anasomewa pale, anaitikia tu anasema ni kweli inakuwa Uislamu. Ai, hapana, lazima tuamke. We must do something. Amesoma kitabu cha Mwanzo 36:11 ambayo inasema hivi: na wana wa Elifazi ni Temani na Omari na Sefo na Gatamu na Kenazi. Alafu akaanza kusema jina Omari likitajwa linakuwa ni watu wa dini gani? Yaani ndio watu waseme ni dini ya Kiislamu linakuwa na Omari. Haya, ngoja nawe nikuulize. Si Kisii, ukienda hapa kwetu Kisii siku kumejaa kina Omari. Kwa hivyo hawa kina Omari pia ni Waislamu. Tutumie kidogo akili. Tutumie kidogo akili. Si kuruputuka tu na kwenda kusema unaona imekuwa pale. Nilisema na ninarudia. Uislamu lazima utafute vile utapaka uchafu Biblia ndio ujipenyeze pale ndani ionekane kwamba watu wote walikuwa ni Waislamu. Unajua hii yote inatafutwa ndio ionekane kwamba hata Adam alikuwa ni Muislamu, hata Musa alikuwa ni Muislamu, hata akina Nuhu, akina Ibrahimu, wote mpaka akina Daudi walikuwa ni Waislamu. Hii ndio jambo ambalo nalipigania, lakini ngoja nikwambieni kwa taarifa yenu, hiyo haiwezekani. Maana ukijaribu kutafuta ati Uislamu upatikane ndani ya Biblia ni kama kutafuta sindano ndani ya bahari, huwezi ukapata, huwezi ukapata. Uislamu hauko ndani ya Biblia. Hakuna nabii hata mmoja, na ninaweka challenge. Hakuna nabii hata mmoja aliwahi kuwa Muislamu. Hakuna, hata Muhammad mwenyewe hakuwa Muislamu. Qur'ani inasema katika Suratul Anam sura ya 6 aya 14, nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Ndio mtu asilimu, na utakubaliana na mimi, ndio mtu asilimu lazima atamke shahada na aingie msikitini. Sasa Muislamu nipatie, ndio Muhammad asilimu. Wapi kasilimu? Hiyo ya kwanza. Wapi Muhammad kasilimu? Ya pili, alitamka shahada gani? Na ya tatu, aliingia msikiti upi? Ndani ya Qur'ani Muhammad aliingia akaona msikiti, akaingia ndani akamwambia asalamu alaikum. Si mnataka tuende hivyo, hata mimi naenda hivyo. Msikiti tu wote aliingia akamwambia asalamu alaikum warahmatullah, na akapita akaenda zake.
Ndani ya Qur'ani hakuna hata andiko moja Muhammad aliyeingia ndani ya msikiti. Mimi nawasubiri na 20. Maana ndio najua mtaelekea pale. Nawasubiri na 20 ndio onyeshe kumbe hata Qur'ani yenyewe hamfahamu. Uislamu ni sawa na kitu ambacho kilishafariki, kilishakufa. Ndio sababu unaona inalazimisha Qur'ani sura 61 inasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinul haq liyudhhirahu ala dini kulihi walau kariha almushrikin. Yaani ati dini hii imeletwe ili ishinde dini zote ijapokuwa mshirikina anachukia. Kumbe Uislamu ni kama Manchester na Arsenal, imekuja ishinde. Wapendwa wa Kristo, tusije tukakubali kudanganywa. Na tutaendelea kutoa video zingine kama hizi ili watu wa Mungu wakapate kuelewa kweli mahali walipo. Petro, ninapomalizia, Petro ni wa kwanza. Hii ni kuweka tu muhuri kwa imani yetu ambayo Yesu alitupatia. Angalia hapa. Petro ni wa kwanza. Petro ni wa kwanza 4 aya yake ni ya 15 inasema hivi. Mkristo usikilize. Unajua unajaribu kutolewa. Inasema maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninawaombea sana Wakristo tuweze kuamka, tufunguke, tuangalie, tusome Biblia. Usiposoma Biblia ndio utakuja kudanganywa. Ati unaona Omari imepatikana ndani ya Biblia na Omari ni ya Waislamu. Yendi namna hiyo. Ndio sababu tunawaambia hakuna Muislamu anaweza akasimama na kutetea hoja yake. Anasema kwamba waliniita Mombasa nikakataa. Mtu akiwa na shughuli zake atakosa kwenda kwa shughuli zake. Sasa mimi ninawaalika tarehe 11. Tarehe 11 Likoni pale feri. Kwa majuma, sio siku moja, 2 weeks. Nawaalika Waislamu wote, walimu wote wa Kiislamu, njooni pale ili tuweze kujadiliana, na ni kwa amani, lakini si kwa malumbano, ni kwa amani ili watu wa Mungu wakapate kuelewa ukweli. Kwa hivyo Waislamu, acheni kutumia uongo.